Niwakumbushe kidogo kwa chombezo, Libya walipenyezewa propaganda katika nchi yao na wananchi wakalijaza katika vichwa vyao, wakaingia katika sakata la kumkataa rais wao. Sasa wanajuta, wanatamani Gaddafi azaliwe tena. Na sisi wa Tanzania, Waislamu wa Tanzania, Wakristo wa Tanzania, wasio na dini, tuwe makini tusije tukaipeleka pabaya nchi yetu ya Tanzania kwa fikra za watu binafsi ambao wao wana mipango binafsi na maslahi binafsi. Sisi kama Waislamu, naongea kama kiongozi wa Waislamu, mmoja katika viongozi wa Waislamu, napenda kutoa wito kwa Waislamu wa Tanzania wote kwa ujumla, tuwe makini, lakini tuendelee kuiombea nchi yetu kama ambavyo siku zote tumekuwa tukifanya. Akiingia rais Muislamu ni wa kwetu, akiingia rais Mkristo ni wa kwetu. Na Tanzania kwa ujumla itakuwa mashuhuda kwamba mara ngapi tumekuwa tukimwombea hayati Rais Magufuli, mzee wetu Mzee Mkapa, mzee wetu Mzee Julius Kambarage Nyerere. Waislamu tumekuwa tukiomba dua na hatuna ubaguzi, lakini haya wanayotuletea wenzetu tunaomba wayaangalie vizuri. Hatuwezi kusema serikali iwaangalie, itakuwa tunawachongea huku hatufiki. Tunawaomba hao wanaoyasema hayo, kama ni viongozi wa dini, kama ni viongozi wa kisiasa, tunawaomba watulize vichwa, waangalie wanapokwenda. Tanzania haiuzwi, Tanzania inaboreshwa. Tanzania haiuzwi, Tanzania inaboreshwa. Tunakwenda mbele, haturudi nyuma. Nataka niwaambie kama kiongozi wa dini, maneno alisema sahaba mmoja, man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun. Yule ambaye jana yake na leo yake inafanana kapunjwa kwenye maisha, lakini yule ambaye jana yake ilikuwa nafuu kuliko ni leo, huyo kalaanika. Sasa nawaombeni muwe makini, lazima Tanzania isonge mbele. Nimalize kwa kusema tumeachiwa na wazee wetu Tanzania nzuri, Tanzania yenye amani. Tuna kila sababu na sisi kupambana kuwaachia vizazi vyetu Tanzania nzuri, Tanzania yenye amani. Tuipiganie kwa hali na mali, Tanzania iwe nzuri, Tanzania yenye amani, haina magomvi, hakuna vita Tanzania. Basi tuhakikishe tunairithisha Tanzania yetu katika sura hiyo. Tusimuonee rais huyu eti kwa sababu mwanamke au kama wanavodai wengine, tutahakikisha hawezi kuongoza, sisi hatuongozwi na mwanamke. Wakaamua kuzungusha viswahili, bali tunasema sisi kama Waislamu tunawaombea dua waache kuipeleka pabaya Tanzania, bali Mungu azibadilishe nyoyo zao waipeleke pazuri Tanzania. Viongozi wa dini, shirikianeni kuiangalia nchi, kuiombea nchi, kuitazama nchi na kuisemea nchi ili amani iendelee. Mungu ibariki Tanzania. Mungu wabariki viongozi wetu, Mungu mbariki rais wetu, Mungu wabariki wafanya biashara wote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.